Madhaifu yanipe fitness, uongo na umbea batili unaleta laziness. Wazazi wananiombea ili hali ni make happiness, na wasihi ngojea God atanipa richness. Zigo linanielemea, e baba nifanyie wepesi, najikaza chechemea, oh yeah God bless. Ziki zinanizomea mpaka kwenye kotonse, kimuziki sijalegea na kaza kumake business. Asante Miss Malika, kesho jana na leo, Hugo family kufika Global GIL. Makazi buza mishe na shinda Masaki 50 kipato luza kosti zinafika laki. Muziki na udai nimeukopesha muda na upenda walai siwezi kusaliti Yuda. Tatizo fasi wa rusfa ndo wanomkemea shetani, hawawazi wakifa watapokelewa na nani? Hakuna mkazi wa peponi ateni tembelea motoni, imani nimpe nani? Lengo niepuke ushetani. Swahili Music Genius, mkombozi wa vijana, SMG JC Records, Kikuri boss kijana maarufu na kudanganya, unatokomeza nidhamu na pesa inakuchanganya, unapoteza ubinadamu.
Makaratasi yangu yako wapi? Sitaki unichekeshe. Nakwambia nimetafuta makaratasi yangu ndani sijayaona. Masiala yako sitaki. Naomba niambie makaratasi mle ndani yako wapi?
Sijui.
Ujue hati zimepotea sizioni. Nakwambia wewe unajua.
Sijui.
Unajua.
Sijui.
Unajua.
Sijui.
Unajua.
Sijui.
Sawa. Wewe jeuri yako. Ngoja nikafanya mambo yangu, nikirudi utanitambua.
Ah, kumbe utakuwa umechukua hati, umeenda kuweka bondi, umeenda kucheza kamari, wamekupuna, alafu tena nakuja hapa unanigeuzia kibao, mimi ndio nimepoteza. Sasa kwa taarifa yako, naenda kumwambia shangazi, tunaenda polisi.
Ngoja kwanza. Sikiliza. Kwa hiyo hati ndani umepotea, umenigeuzia mimi kibao.
Mimi wewe ndio nimepoteza.
Haya. Basi nachukua, ngoja nikaangalie vizuri ndani.
Ndio uangalie vizuri.
Sasa polisi wapi na wapi?
Mwalimu.
Yu.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Wapi tena huko?
Naelekea nyumbani.
Nyumbani ndo huko?
Eh.
Afu yu sikuoni tusheni.
Mwalimu kaka hajanigea hela.
Yu kaka hajakupa pesa au wewe upendi shule?
Mwalimu, mimi sipendi kusoma kweli.
Ujue yu una akili sana.
Ngoja kwanza, ngoja.
Kwani vipi wewe?
So vipi mimi sielewi, alafu hapa mimi mdogo wangu. Unacholewa na kana mdogo wangu kama hivyo. Wewe vipi?
Kidole na macho huko. Thubutu umpige. Unafikiri madhabu na malizia kama ondoka. Chukua mite baba.
Yu ngoja mimi niondoke. Maana sikuelewi na kaka.
Mwalimu sema mwalimu mwalimu baba naomba utoke. Mwisho mara tatu. Naomba utoke. Mwisho mara tatu. Moja toka. Nimemwambia shangazi.
Ngoja.
Wewe niache. Nini? Nini kabisa kutoka tafuta eneo.
Yu mimi naondoka.
Mwalimu nenda babu. Watu tukasikia mtoto ongea lini? Mwalimu.
Yuko wewe ndo kakako.
Yaani mwalimu ndo kaka yangu. Yaani mwalimu samani sana yani. Maana kaka yangu yenyewe ndio vile tu kama unavyoona.
Sasa kaka kama vile, yani sijui hata nisemaje. Unajua kuna vitu vingine vinashangaza kwenye jamii. Haiwezekani yani mimi yeye kama hapa aje kunifokea kama hivyo. Ni vitu vya aibu sana. Sasa naishi vipi sasa vile?
Mwalimu. Yaani tunaishi hivyo hivyo yani.
Mbona mkorofi vile aise?
Yaani ndio hivyo tu tujisikie.
Pale amelewa au
Yaani ndio yupo pale pale kashatoka zake kuwaka ukoona kwa muona pale.
ni shida sana. Unajua yule una akili sana. Sema kaka yako ule atakuyumbisha.
Mwalimu tusamehe.
Tutaongea kesho shuleni. Haya.
Bana ningerudia tena ile sehemu ya ngumi. Dada, Yaani angalia ngumi tu mwanzo mwisho. Anaika maongezi maongezi tena. Usharudi. Usharudi tena. Usharudi tena mikelele tena ukicha. Toka.
Sitoki.
Toka hapo nazuia.
Sitoki. Ah, baba wewe leo kunizalisha kitu gani pale barabarani mbele za watu?
Unakuzalilisha mimi?
Sasa umenizalisha nani? Ah, mimi ningekufuata hapa. Umenizalisha barabarani pale mbele za watu. Wewe ulikuwa unajua pale mimi naongea na nani? Eh?
Ah, kwa hiyo na wewe kiumri huo kukaa na yule mwanaume ni kitu gani?
Wewe una ushahidi kama mimi yule mwanaume nilikuwa naongea naye?
Mwanamke yule basi. Kwa hiyo mwanamke. Haya mwanamke.
Aya, nchi yote 9 10 ili hapa. Aya, wewe ndio uje pale uongee maneno, wewe unajua yule mimi nilikuwa naongea na nani? Uko unajua mimi naongea na nani? Kwanza cha kwanza yule mwalimu wangu umemtukana. Na tena ulikuwapo unataka kumpiga. Upo.
Kwa hiyo kama nataka kumpiga.
Sasa kwa taarifa yako, na mguu wangu huu naenda kwa shangazi kusema umepoteza hati yako.
Ah. Sasa hapa masuala ya shangazi, ngoja, masuala ya shangazi na haya yametokea wapi?
Eh.
Yametokea yanafuata nini?
Sasa kwa taarifa yako, ukitaka nikusamehe nakupa adhabu.
Adhabu?
Eh, adhabu.
Ah, adhabu gani?
Utaosha vyombo na utanipikia mwezi mzima.
Ah, ah. Da, Yusuf wewe. Bado.
Ina maana hutaki. Kama hutaki basi, mimi nasema shangazi.
Yaani mimi na ngoja, yaani mimi na ndevu zangu hizi mimi nikae nikupikie mwezi mzima. Hauendi shule wala nini kama hivi wewe hujaenda shule nikae nikupikie mimi. Ah,
Ina maana unamaanisha hutaki. Basi, mimi nasema kwa shangazi tu.
Ah, sikiliza. Ah. Shangazi siendi. Mimi nitakusaidia lakini siku hizo mbili.
Siku mbili.
Eh.
Labda wiki mbili.
Wiki mbili?
Eh.
Ah. Wiki mbili nyingi bwana.
Hutaki tena. Basi nakupunguzia wiki moja.
Wiki moja. Du. Ah. Ah, wiki moja haya basi nafanya.
Mimi naenda ndani kulala. Nikiamka nataka chakula.
Da. Kwa hiyo umekuwa bosi. Yaani baba mtoto bora hata angebadilishana na shamba kuliko kuzaa watoto kama hivi. Angebadilishana na shamba sasa hivi ningekuwa na miliki shamba, mshamba mkubwa. Twende. Nitegee sumu ya panya afe. Tapika baadaye.
Kaka. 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 Wewe nimekwambiaje?
Hivi mtoto kwa na nini?
Na nini? Hivi nilikwambiaje mimi? Wiki hii zamu ya nani kupika? Nimekupa sababu gani? Eh? Mpaka sasa hivi hujapika. Mimi narudi shule nategemea huku nyumbani nikirudi na kuta chakula na kukuta mzoga wewe umelala.
Ah. Sasa ndo nipige.
Nimekuja hapa nimekuamsha mara ya kwanza kaka, mara ya pili kaka, mara ya tatu kaka, uamke. Mimi nifanyeje? Eh? Yaani mimi narudi shule nategemea nikirudi nyumbani huku nikute chakula, kumbe nakuta mzoga hapo umelala. Amini kukuelewa.
Sasa mimi nimelala ndo nipige. Sasa mimi sipiki. Sipiki.
Sasa kwa taarifa yako hujanikomoa.
Wewe utalipigaje vile ndevu hizo unalipiga vizidi.
Sasa kwa taarifa yako, naenda kupika mimi, nikipika naenda kwa shangazi.
Waswaji.
Kama ulivyosikia.
Nisikilize sasa. Kwa hiyo naenda kupika hapo naenda kushangaza.
Napika na naenda kwa shangazi. Sasa nikifanye
Na kushangaza atakufanyia.
tena kumwambia umepoteza hati ya nyumba, nikasema nini tena kwa shangazi? Zaidi ya hicho. Naenda kupika mimi.
Basi mimi nitapika wenyewe. Kama mimi nimechoka mdogo wangu.
Nakupa dakika hizo? Nakupa dakika 4. Chakula kiwe tayari kishaiva.
Kwanza leo ndo siku ya mwisho ujue. Oh. Ni mtoto mimi si bora nikabadilishana na kuletea bia tu nikalewa basi kuliko toto hivi. Ah, mimi nalala tena.
Asalamu alaykum.
Mdogo wangu wewe mnafiki mnafiki wewe.
Leo tumeingilia humu ndani ya wewe kakaangu au zope? So wewe mama.
Mwana mdogo wangu una majungu majungu kweli rafiki yangu.
Wapi leo tena unaenda kuoa? Mbona hujaniambia mie? Kakaangu nikwambie tu kweli hilo kazi kakaangu hajakupendeza. Kama msimamizi wa motoni kitu gani?
Wewe sikiliza wewe.
Kanzu. Kama ndio mambo siku yako ya mwisho leo kwenda kuswali.
Yaani wewe sema wewe unataka siku mpaka uone nimekabidhiwa msikiti nimesimama mbele pale na swalisha ndo utaniheshimu. Sina wadhifa wetu mjini hapa.
Mliami toka lini akasimamishwa msikitini? Jamani.
Mimi dharau sipendi, mimi sio mlevi. Mimi na wadhifa wangu kwa kijiji.
Kakaangu nikwambie kazi kama msimamizi wa motoni, mkavue huko.
Oh, again nimependeza.
Hasa kama kwa sababu sikwambia ndugu yako.
Ah.
Toba ilahi we, au umeamua msikiti. Kasheshe hii leo. Heka.
Wewe ongea, ukimaliza utanyamaza. Wewe kitu
Kweli sina kaka. Hebu mimi nitanenepa kwa kucheka na kwa vituko. Kazi kweli kweli. Kazi kweli kata na panga hiyo. Kweli nina kaka mie mjini hapa nina kaka. Aibu uone kazi hujanyosha. Acha unaenda kuswali. He, dada kurupukurupu kwa watu bila hodi kitu gani? Eh? Kitu gani mtu? Yaani mtu wenyewe mtu akitaka kwenda chooni lazima kwanza asome dua ndio kwanza aanze kuingia kwa chooni, au la aulize kwanza kuna mtu kulikoni. Haya mambo kurupukurupu kwa watu. Haya ungekuja tu anapigana hapa lingekupata bisu la kolomeo, nani mwenye kosa? Sisi au wewe?
Nipige hodi kwenye nyumba kwani mi mgeni kwenye nyumba? Ni kakako yupo?
Sijui.
Kaenda wapi?
Mimi siwezi kakaangu akatoka hapa nikaanza kumuuliza kakaangu naenda wapi kwanza, nikaanza kumjajijaji kwanza. Sina adabu hiyo. Alafu tena nakuona yani wewe dada unajipendekeza kweli. Kakaangu hapa kaondoka na mrembo, mtu kiswada nyota. Katoka naye hapo na kushangaa wewe unakuja tu unajipendekeza, oh wifi yangu njoo tutoe tuoshe vyombo. Wifi yangu oh kakaangu yupo kitu gani mama? Hakutaki kakaangu. Ndio hivyo, kuna mengine ya ziada kama huna nenda. Mi Pepsi hiyo kunywa mwenyewe mchana wote na kijua kali hichi kikavu, ha yatakuchwea. Mtu unakuja una heshima, una adabu, unakuja kwa watu bila hodi. Nenda bwana, na siku nyingine unataka kuja hapo upige hodi, usipopiga hodi mama anakuambia tafadhali tutafurumushana. Kujapokuwa mimi mdogo wewe mkubwa. Mtu unakuwa una heshima kwa watu kurupukurupu kitu gani? Ndio hivyo mama, una usirudi huku.
Mambo.
Poa.
Mbona poa yako hivyo sijakuelewa una nini?
Kawaida.
Kawaida. Sijakuzoea hivyo, niko kawaida.
Wewe kumtuma mdogo wako mimi kunitukana?
Mdogo wangu.
Eh, mdogo wako wewe nani mwingine?
Yaani mimi mtu mdogo wangu mimi aje kutukana wewe?
Ndiyo mdogo wako. Na ndio maana jana nilipokwenda kuja kwako ulikata kumbe ulikuwa na mwanamke.
Ah, sio kweli.
So kwa nini naye mdogo wako yakusingizie?
Mimi mdogo wangu hawezi kutukana.
Mdogo wako si unaishi naye kwako?
Hivi mimi naweza kweli nikawa na mwanamke mwingine? Mimi na mwanamke mwingine zaidi yako?
Muulize mdogo wako, mdogo wako si ndio aloniambia? Mdogo wako si unaishi naye kwako?
Mimi siwezi nikawa na mwanamke mwingine zaidi yako.
Wewe sikiliza, wewe fanya yako tu basi. Endelea na maisha yako.
Nisikilize bwana.
Nikusikilize nini tena?
Basi twende tukaongelee nyumbani.
Tukaongelea nini tena? Wewe fanya maisha yako, nifanye maisha yangu basi.
Usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo.
Nisifanye hivyo vipi? Wewe endelea na yako.
Wewe unajua mwenyewe mimi nakupenda wewe.
Wewe endelea na yako. Fanya maisha yako basi.
Zai, sikiliza.
Nini bwana, wewe fanya maisha yako basi bwana.
Wewe unajua mimi najua, wewe unajua mimi ninavyokupenda. Zai. Da. Hivi mdogo wangu kweli mimi ananigombanisha mimi na mwanamke wangu. Mimi mdogo wangu. Zai. Da.
Shoga yangu nimechoka, nimechoka kwanza nivyo mtando. Nimechoka hata kilichonikuta leo sina hamu.
Kimekuta kitu gani?
Shoga yangu si ndio nilienda kwa Mpogo. Ingia ndani sijagonga hodi, nimemkuta mdogo wake Mpogo. Shoga kanichamba, kanichamba hatari. Nimemuuliza kakako yuko wapi? Kaka hapa hayupo. Kwanza kaka sema unajipendekeza. Kaka dakika hizi hizi katoka na mwanamke. Mwanamke sijui konki, mwanamke sijui nini. Sina hamu naye shoga yangu. Yaani hata sielewi.
Oh, Mpogo umeonana naye?
Dada, nimeonana naye huko. Yaani shoga nimeonana naye ananibembeleza. Sina hata habari naye. Nimemtikisa kibiriti, nimemtikisa kibiriti balaa. Nimemwambia ni afanye maisha yake, nifanye maisha yangu basi.
Pole.
Wewe hata shoga yangu asante.
We you. You.
Be!
Njoo hapa. Njoo. Umefanya nini? Umefanya nini?
Nimefanya nini?
Na kuangalia sana mtoto. Napenda sana kumfuatilia fuatilia. Sipendi. Aya, umemfukuza nani? Umemfukuza nani? Wewe umemfukuza nani? Kwani una matatizo gani? Kuna mtu nimekutana naye na umemfukuza, akaniambia umemfukuza.
Haya mwenzangu kaka, yule dada hana adabu. Amekuja hapa kurupukurupu humu ndani bila hodi. Wewe mwenyewe unajua cha nyumba. Mtu akija kwanza apige hodi. Yeye amekuja kurupukurupu kama kasikia kuna mgonjwa hapa amedondoka, haja kumkata hai hai mwanangu kitu gani mimi mwanangu nimemchapa.
Ndio mfukuze.
Sijamfukuza.
Hujamfukuza na uhakika? Kasema umemfukuza, umemchamba, umemsema na ukamwambia asije hapa.
Mimi sijaambia hata asije. Nimwambia nenda, ukitaka kuja tena upige hodi mama.
Wewe hujamwambia asije tena? Soe.
Hivi kwa kweli nikwambie, wewe katika msichana wewe unaona msichana yule? Eh? Katika msichana yule anatoka. Nimefukuza kwa sababu simpendi. Kwanza ishi gani? Eh?
Mpende.
Katika hivi anatoka. Wewe
Sasa yeye kilichokuambia umwambia yule, mimi nimetoka na mwanamke. Wewe mimi nimetoka na mwanamke wewe? Ah, kuna mwanamke nilala naye hapa ndio mwambia utoke.
wewe katika msichana mwenyewe unaona msichana. Eh?
Kwa yule mvulana unanipangia sasa hivi pa kupenda. Wewe unanichagulia mimi mwanamke wa kupenda.
Kama sio unakuchagua kwa kupenda, ya kweli anaweka na wapi? Kama wewe yule unamtaka, mimi hata simtaki huku ndani. Kama mada zenyewe ndio ulionitia ndo hivi hapa za mtu yule asikuwa na akili kwanza anakuja kwa watu kurupukurupu bila hodi, mimi naondoka zangu.
Ah. Kwa hiyo tunapangiana wanawake wa kuchukua mundani, si ndio? Pumbavu wewe. Ah. Na utaama utaondoka kwa shangazi.
Mimi tuwasha, haidai namba hizo. Kuna namba nataka niweke na namba 4. Nasema kwa
Wadogo.
Kama kawa karibu.
Tunataka
Ah, fresh hivi.
vipi?
Good.
Maendeleo sema.
Kama unavyoona dogo mdogo anasaidia ndio hivyo hivyo.
La, jana sijaja.
Eh, ndio.
Vipi 30,000 ipo?
30 sina. Sema kuna 20,000.
20,000.
Eh.
Aliji nipe hata hiyo.
Sema brother, dogo hapa jana kaja akasema kija hapa nisikupatie hela.
Ndio na akili kweli. Wewe mimi nani hapa?
Dogo wako.
Sasa kumbe na siku zote hela anakuja kuchukua nani?
Sawa ni wewe hivyo, lakini sasa ni
Wewe hapo kakuweka nani?
wewe brother.
Sasa yeye alikuambia mimi usinipe hela.
Sasa brother, unaona hamna sasa brother, mnakuwa kama mimi
Wewe hapo zuie, wewe usichukue hela mimi na nipe hela bwana.
brother.
Wewe nisikilize, nipe hela bwana.
Poa brother. Ukunda.
Mimi si ndo nanunua vitu.
Sawa.
Vitu ananunua nani?
Wewe ni wewe brother, lakini sasa mna sawa, lakini brother wewe mna ahidi mimi nakupa ile vitu vingine mnanipa lawama mimi brother.
Ah, poa, lete hela. Oya, nipe hela bwana. Yeah.
Lenyewe ndio hii tuliyopo sasa. Oh,
Hivi hawa jamaa mashineni wapo kama kawaida yao.
wale wapo wale. Sio nasikia wanafanya kazi.
Naona makelele makelele yao.
Eh.
Au sio?
Ah.
Yule jamaa mwingine hayupo yule. Yule jamaa mwingine.
Yule nadhani sio atakuwepo, ila nimeona yule mwingine sijui kama yupo.
Ah, ana makelele yao kama kawaida au sio?
Eh.
Baridi baadaye basi.
Poa brother.
Vipi sasa ndugu yangu? Unaona hata mdomo wenyewe mzito. Eh? Umetoka kwa mbwembwe. Tena nikakulaze wewe. Nikakulaze unalala wewe. Ndio nini sasa ndugu yangu? Eh?
Niko vizuri.
Ah, boss kuelewi blaza.
Niko vizuri.
Uko vizuri. Kwa vipi sasa? Bado umebakisha hapa vipi napanda hii? Eh?
Eti.
Asema angalau sije kalala bwana hapa.
Mimi
Eh? Ah, najua kama ulali lakini hizi pombe.
silali.
Ah, hii hapa hii bado tumechukua hapa haijaisha. Hii hapa. Hii hapa.
Yawa, iko wapi?
Eh. Hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Yaba, pia vizuri.
Hii hapa. Eh, najua uko vizuri brother. Na kidali hicho namkumbuka kama ule bodyguard wa Harmonize yule. Taratibu.
Viwanda vyote vinanijua, viwanda vyote.
Eh. Paka ule mshikaji alifanya hivi yule.
Yule mwenye anakoma yule bana, nataka mfukuze yule, waniajiri mimi hapa.
Yule. Mwongo, afu mmefanana, si unaona brother? Semeni tu sana tu.
Ashawahi kumshusha mikono.
Eh. Unaona sasa brother unakunja mpaka uso. Ah, maji ya shamba. Unaona cha dukani nini hichi? Sasa tuna cha dukani brother. Eh, sisi tena tunapima tu. Vipi tena brother, usitapike bwana hapa.
Ameweka vizuri.
Mwaka vizuri. Imepenya lakini au? Eh? Eh brother. Sema nini? Usifanye hivyo sasa ile hapa leo kwa shemeji yako afu asija kuleta miausho akajua si walevi sana, unajua. Haipendezi brother.
Sana.
Umetoka kwa mbwembwe huko. Ndugu wangu, mimi nakulaza wewe. Blaza unalala wewe ndo nini sasa blaza? Unajua? Unaona sasa subiri sasa usifanye hivyo sasa tunatishiana kila mmoja akanywa pombe blaza, unajua?
Sema mweke vizuri.
Cha wangu sema nini? Tubidi mweke vizuri kwanza unajua sijalala hata miausho blaza. Mkamate huko sasa tusaidiane. Mtu mwenyewe tunaona kipande cha mtu.
Brother kaa vizuri bwana.
Ana kilo huyo.
Hapo hapo jizuilie hapo.
Sema blaza, tulia. Na unakosea. Mtungi kila mmoja kanywa, si unajua? Eh? Blaza. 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 Vipi?
Sasa unayumba kama hivyo, unaweza katokea hata shemeji yako kaa ukamu ndio onekana walevi mbwa kwa Jumatatu sasa ukiangalia, unajua. Leo siku ya kazi ninavyokuambia kile leo tumespendi tu hapa, unajua. Ana umetoka kwa mbwembwe, nakulewesha mdogo wangu, nakulaza umelala wewe. Sasa kweli brother. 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 Oya kicha wangu.
Oya.
Tabiri bwana huyu tumchukulie toroli tumbebe hapa kwa sababu mwili wako simo vimbe naye uwezi. Sasa mimi nivimbe naye na mguu uongo.
Sasa kweli mwanangu. Sema kama nini kamchukulia hata ile rikwama tu mwanangu.
Unajua? Ilikuwa nini wewe Mpemba wewe unaenda mambo kwa ajabu wewe unaona wewe pwani nini hapo? Hapa daa kicha wangu.
Sasa mwanangu naye acha hizo babu. Rikwama si ndio ile toroli naenda mdakie.
Ah, ongea lugha fasaha tuelewane. Au vipi ilikwama? Kwa ilikwama na toroli kwa una uhakika.
Basi sawa tazama.
Na mimi nikajua ndumu wa mjomba jitu nikachukua CVC pale.
Sasa ndio mshajulikana ganja tukioni tutakuchukulia.
Ah, hizo zinasemwa huku siku yetu shamba kubuza, unaona mbona mjini kidogo.
Ah, poa basi kama vipi tumpige maji.
Tumpige maji?
Eh.
Ah, Mpemba nimetoka kufundisha sasa hivi lugha fasaha unarudia vile vile. Wewe ushikola mtu anapiga maji?
Basi tunamwagia maji yani maana yake.
Ah, tunamwaga maji.
Eh.
Sasa huyu tunamwaga maji au vipi?
Ndio.
Hilo naona jambo zuri hilo.
Pengine anaweza akapata ile uguvu nini naye.
Cha wangu, hilo jambo zuri sana hilo. Cha wangu.
Oh.
Oya kicha wangu.
Oya.
Mimi kama wewe pole ushauri kicha wangu.
Ndio.
Wewe nimechukua bwana doo zima leo.
Wagi hapo wako.
Sema bwana mimi kicha wangu huyu bwana mtu kumwagia uongo.
Ndio.
Wao kumwagia
Oa vipi sasa Mpemba?
Oya kama kawaida.
Oa vipi? Oa brother vipi tena mbona kama hivi kaangusha?
baridi kicha wangu vipi?
Sasa
Kwenye mmelewa kabisa, brother kalewa dakika mwisho vichenchi vyake vyenyewe vipo mfukoni huko.
Ah, huyu brother ndio hivyo. Ah, mcheche vipo?
vipo basi.
Hisi pombe ina maana mbebakisha.
Ah, hiyo bomba penyewe ndio umekuta wewe leo naimalizia kama hivyo.
Ah, tumezi chupa za pombe. Kwa mnafanya vipi kwa sababu brother kalewa kama hivi mtani kwake vipi?
Hapo nataka tumuinue ili afike mtaani basi.
Mtani wake mimi ndio sielewi.
Sema nyinyi miausho brother paka nalewa hivi mnamwangalia wanaonga na familia.
Basi tumeelewa wote mwanangu, ajaliwa brother peke yake.
Ndio hivyo.
Nyinyi mbona mpo fresh? Kwa hiyo nyinyi mnakatomfanyaje sasa brother na kashazima?
Huyu tumeweka vizuri tu kama vipi unavimba naye mpaka kwake show.
Hapo nyinyi tutakopozalao brother sema tumpige maji, si unajua?
Tumpige maji.
Eh, au unasemaje Mpemba?
Oya tunamwagia maji mwanangu, tunamwagia maji tu hapo dakika 0 brother, mpata uguvu tunatembea
Wewe ukimpiga maji utakubali? Ah, tunamwaga maji hapo yeye nalo jibu zuri. Sasa kutoka muda mwanangu uliko wapi kicha wangu? Kama vipi?
mwanangu.
Ndio
Kumpiga maji mtu ampige kama vipi?
sema tumweke fresh afu leo tunampiga maji.
Eh.
Shika huko mtu mwenyewe kimbambi huyo. Shika vizuri.
Brother kaleo.
Angalia umi brother.
Au mimi kabaridi basi mwageni maji.
Oya, bwenye mwanangu Mpemba, wewe mwagie maji brother yako, mimi nitakopolama kija kuamka mtungi wewe.
Oya. Oya mwanangu, ena noma no.
Wewe mwagie maji kama vipi ile sana.
Eh.
Mbona yeye baridi?
Ena noma mwanangu.
Wewe mwenyewe baridi. Brother.
Oya brother.
Mwaga maji.
Mwagie tena, mwagie tena, mwagie maji.
Brother, brother.
Mwagie tu.
Brother kalewa rafiki yangu.
Atamka, brother kashamka hapo.
Oya brother.
Kashamka. Kashamka.
Brother, tosha mwanangu Mpemba fresh weka maji.
Tulia kashamka brother. Vipi brother? Oa brother. Brother. Nafanyaje?
Ah.
Wa mimi mbebe huko tutoke nalo mbebe nyumbani.
Hata kwenda kamusha toka meusha brother tutoke naye.
Anu.
Brother.
Oya.
Anu, shika.
Anu.
Oa Mpemba.
Anu.
Nashika viatu vyako kama vipi mwanangu.
Anu.
Eh.
Okay, mwingine.
Anu, kuna nyingine pale?
Hapa
Ah, kwa
Umeelewa bwana, tukiongeza nyingine unaweza kukaa hapa.
Nakusalia pale brother.
hiyo hiyo brother natosha.
Upate brother kwa kusalia.
Hivi kakangu wewe pombe utaacha lini? Eh? Hivi umejiona jana wewe? Yaani umenizalilisha vya kutosha. Kwanza cha kwanza umeanza kujizalilisha mwenyewe, cha pili umekuja umenizalilisha na mimi. Au umeona hiyo timu ilikuja nayo jana? Umeiona timu ilikuja nayo jana mabodyguard nakusaidia.
Bwana, umekaa kule, nimekukimbia, nimekuja kukaa hapa, umenifuata.
Hata kama unakosea nisiseme, mimi ndio ndugu yako. Nisipokanya mimi utakanya nani? Sema nimekufuata hapo kugea kwako. Nimekufuata hapo kugea kwako kakaangu wewe. Kama unakosea nisikuelekeze mimi ndugu yako. Atakuelekeza nani sema kama sio mimi? Eh? Umeelewa kama vile maana mimi kuja kukuelekeza ndugu yako mimi mbaya nimekuja kukuelekeza hivyo eh. Hivyo kakaangu pombe zinakusaidia nini wewe? Eh? Bora zile zako mkuponaziweka kidogo, umeweka vya akiba utengeneze biashara, labda mimi ningesema kakaangu kweli yes, anafanya yake. Haya unakunywa sio anakushuka tu hivyo. Hivi wewe ukijifananisha na Mzee Sudi. Mzee Sudi na wewe mkikaa pale nani anaonekana kijana? Si Mzee Sudi wewe hapo unaonekana nani? Mzee. Kakaangu mimi nakwambia pombe acha. Pombe acha, pombe sio chai. Hazifai kutoka. Kwanza jana umechukua hela. Wapi? Dukani. Ukafanyaje? Ukaenda kwenye pombe. Sasa kwa taarifa yako nakwambiaje?
Zile hela ulizochukua dukani unaenda kunywa pombe. Ndio wiki nzima sitaki hapa kusema masuala ya chakula. Hiyo hiyo ndio kauli ya leo chakula. Upo?
Asemaje?
Kama ulivyosikia utakaporudia asubuhi saa 2 kwenye tafadhali marudio.
Ah. Kwa hiyo ndo baba tena kwenye nyumba, si ndio?
Manake.
Utaona mimi sile wiki nzima. Na mtoto yaani wewe tajua mwenyewe bwana. Sawa.
Wewe nimekwambiaje?
Nini? Kuhusu nini?
Kaka hela.
Na ukafanyaje?
Jana umempa hela kaka, amelewa hapo, amerudi nyumbani pocheka cheka ananisumbua.
Sasa mimi ningejua kama naenda kulea.
Yule amekuga masharti yake na mwenyewe nimekuga masharti yangu baba huko.
Yule jamaa, vitu vingine mnanionea ujue. Sasa wewe unajua ndo kaniweka hapa. Sasa mimi nashangaa kumpa hela.
Yule amekuwa hapo, yule ana masharti yake mwenyewe na masharti yangu. Wewe unabidi kwanza umtimizie mimi nini ya kwangu. Sasa nakwambiaje? Nikija hapa nikisikia umempa hela yule, sijui kama hapo utastarehe. Hadi nikija mimi hapa nikikwambia nige hela za nini? Za umodoka, mambo mengine yanaendelea. Sasa akiuka masharti yangu, sijui kama hapo utastarehe.
Da. Sema mnanionea bwana, mnanionea bwana.
Ndio hivyo juu yako.
Ah. Kazi zingine hizi bwana, hizi bwana.
Haya ndugu yangu, mimi nimekuita.
Dada.
Kukuita kwangu nia na madhumuni kumsaidia yule kijana wetu wa kike. Maanake yule mwanangu mimi mkubwa simuelewi. Wazazi wote wamefariki wao. Yule ndio mkubwa aliwachiwa eneo pale na kile kibanda akae mwangalie ndugu yake. Ile yule mwanangu mkubwa mlevi mlevi na hasikii. Yeye pombe pombe na yeye. Yeye pombe sijui kama kalogelezo, sijui kama za kitu gani, hata sielewi. Ujana huo ujana gani? Maana yule kijana kila siku akija anasikitika, shangazi shangazi. Mimi nikaona hapana. Leo hii mimi nikupigie simu kaka umekuja. Kuja nini ana madhumuni. Nataka tumuite yule mwanetu wa kiume.
Kwanza mimi dada nashukuru kwa hilo.
Ndiyo kweli.
Ina maana mimi ninachokiona sasa kama ulivyosema, tumuite yule mkubwa tukae naye, kwa sababu kama ni pombe watu wengi wanakunywa, umeona, lakini sio kama yeye.
Ndiyo. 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 Ni kweli.
Ehe, kwa hiyo kama ulivyosema tumpigie simu, tumuite, tuweze kuzungumza naye.
Sawa, itakuwa vizuri kosea.
Ehe, na tena ngoja nimpigie simu hapa hapa, na shangazi ya mtu upo, usije ukaona kama kuna ubabaishaji fulani, ili
Haya. Tujue.
tujue jinsi gani
Wako ule ulipiga ule vile kwa Rugerezo wakafanya jamani eh?
ulevi ule asili
Wapi kwa upande wa mjomba wake au kwa nani?
baba yetu
Hey. Basi mshamkoba mbaya sasa ni bado mnani mrekebishe kwenye hela mnamfanya mambo ya ajabu ajabu.
inaita.
Ah.
Halo? Habari? Mimi babako hapa. Nipo kwa shangazi yako, tunakuita ikiwezekana uje haraka sana. Marahaba. Uko mbali kidogo? Aha. Haya, lakini utawahi. Sawa. Sawa. Haya baba. Hamna tabu baba, sie tupo. Tunakusubiri hapa. Asante.
Vipi kakuelewa?
Kanielewa.
Huyo sidhani kama atakuja. Naona hapa sasa kashaelewa saa hizi.
Atakuja. Yaani
Sidhani kama atakuelewa.
hajanipinga hata siku moja.
Mimi naona kama ikiwezekana imeshindikana tumchukue tu tukae naye kakaangu.
Yule mdogo haina tabu.
Ndio. Yeye tumwache na ujana wake.
Haina tatizo.
Haya ndugu yangu, mimi nakusikiliza wewe tena.
Haina tatizo.
Ukiwa unachelewa basi mpigie tena, maana anasahau kama nini.
Wala
Kwani pombe ile pombe aina gani yule? Karogerezwa au kitu gani? Lakini sielewi tu.
hajarogwa yule ulisi babu yetu.
Ulisiwa nani? Yaani babu yako asimuishe hela mwisho kwa pombe. Hai basi wewe ulikuwa hajielewi. Hajielewi hata kidogo kabisa.
Ule ulisi kabisa na wala
Ah, ulisi gani kama huo? Bwana hata ningemwacha furushi ya hela ningemuelewa, lakini sio mambo ya pombe.
pombe.
Kuharibisha watoto tu. Au jina ndio hilo la babu yake.
Ndio. Babu yako wewe alikuwa anakunywa afu analala kwenye kitembe kama hapa uwani.
Ah. Balaa duniani. Basi umemharibisha mtoto yani hata ile hamu mimi sina. Ah, kama mwenzangu. Ah, basi kibidi jina hilo abadilishwe.
Sasa wewe shangazi ya mtu ndo akumwambia.
Ndio leo akija hapa namsubiri.
Kwa sababu shangazi si ndio baba.
Ndio hivyo hivyo. Akija, ah, ndio nimempa sahama yule baba.
Sasa.
Kumbe ndio hivyo. Ah, mimi kwanza leo sitaki mwanangu majina ya kulisi.
Ala. Unacheza wala wewe.
Sitaki hata kidogo. Ndio hivyo. Hapa.
Maulisi yako mengi, wengine wanakuwa waganga kienyeji, wengine wanakuwa wachawi, wengine walevi.
Kuangalia na mikoba ingia ya kuagia watoto majina. Ah ah. Asije kama.
Mimi nimekuita hapa we baba. Sisi hapa wote tupo chini yako, alau ni wakubwa, lakini wewe umekuwa baba yetu, sawa? Lakini Mpogo, nimepata malalamiko yako kutoka kwa shangazi yako, vitendo unavyovifanya sio vizuri, hasa kwa mdogo wako huyu. Si umeachiwa wewe na wazazi wamefariki, wako mbele ya haki, si ndivyo? Huyu nani atamchunga kama sio wewe? Lakini wewe mwanangu, pombe pombe na wewe hivi, fikiria hayo maisha, hayo maisha. Maana kila tukisikiliza yarudi nyuma hakuna, bali anasonga mbele. Yarudi nyuma hakuna, bali anasonga mbele. Mpaka shangazi yako kaamua tukuite tukukalishe chini. Hivi hatima ya huyu mwenzio unaiweka wapi? Una la kuongea katika hili?
Lakini mimi sio kama nimemnyanyasa wala. Mimi sijamnyanyasa mimi.
Kumbe
Na muulizeni kwa siku labda kalala njaa. Au kuna siku huwa jamii.
haya mwanangu anayosema ndugu yako kweli.
Sema umpele jeuri, uje uli.
Hujaambiwa uongee sana maneno yako. Jeuri jeuri, sasa unasisitiza jeuri.
Shangazi, unamsikia anachosema ndugu yako?
Tunamuuliza yeye.
Anachosema cha kweli?
Sotakwe.
Ndio.
Kaka yenyewe akirudi kwa ameleo kupukupa ananiambia mimi nipike mnangamia aka mwenyewe namkatalia. Ndio hivyo basi mimi mjeuri.
Ndio. Kweli huo mtihani.
Kama akija wageni wangu anafukuza.
Labda wageni hajawaelewa, sasa fanya hiyo nafikiri.
Ah.
Ile nyumba ya wageni, nyumba ile wewe na mwenzio mkae umwangalie mdogo wako.
Zaja ile vipi?
Haya wageni hao wageni aina gani? Kama ulikuwa unataka vile si hata ungeoa mke akakaa na wifi yake.
Sasa amfukuza sasa unaoa vipi?
Labda hawaelewi.
Akati akija namfukuza.
Hata mimi ukija hapa kuniletea watu siwaelewi na wafukuza. Wala hata hajakosea mwanangu.
Anawafukuza kwa sababu Mpogo, wewe mwenyewe hueleweki. Huyo rafiki yako ataeleweka? Manake siku hizi nasikia Mpogo, wewe hata nguo zako mwenyewe kufua shida. Hapo leo nakuona hivyo mwanangu, sijui kakufulia nani.
Sasa hayo maisha gani jamani? Maisha gani haya sasa hivi? Kuna wakati kufanya hivi mambo kama hayo jamani baba, Kwa nini baba?
Haya amepitwa na wakati.
Baba pombe acha. Kwani pombe wewe umerogo babangu?
Sasa leo kikubwa mno tulichokuitia sisi kwa ujumla, unachokifanya sisi kama baba zako, si ndivyo? Hatupendi. Sisi tunachokihitaji ulee familia hii. Huyu wewe umeachiwa. Sisi sio kama hatuna uwezo wa kukaa naye, lakini wewe mbona mkubwa mzima unajiweza? Kwa nini usikae na ndugu yako? Kama ukishindwa tugee tuishi naye wenyewe.
Ndio.
Sijui tumeelewana?
Mimi sijashindwa.
Ehe.
Sasa kumbe sababu hiyo.
Sasa hatima yake la mwisho kabisa tunachokisema sisi bwana, hatutaki wewe unywe pombe. Utaacha pombe?
Ndio mtu.
Sasa mtu anamweka kwenye sauti mwanangu,
Sasa shangazi, si nimeitikia hapo kwa nguvu.
Sijasikia wewe utasema unatika kitu gani eh? Mimi naona huyu hataki.
Ndio baba, mimi nimeacha.
Nyanyua sauti.
Mimi nimeacha.
Sasa kama hivyo jamani umekosea nini? Kwa maana tunaongea sema taila wewe ndio mwenye akili. La ya kitu mtu asema sawa baba.
Sawa.
Pombe acha.
Ndio.
Wewe pale wazazi wako wamekuachia kibanda kile, ukihudumie mtoto huyu. Bahati nzuri yupo mmoja tu, na wewe mtu mzima na akili zako timamu, akushinda huyu? Au basi kama kakushinda tugee wenyewe.
Sasa tutamlea huyo mwanetu tu kumnyanyasa.
Tugee wenyewe, sisi tutamlea, sisi hatuwezi kumtupa huyu.
Wewe sasa kanishinda vipi? Mimi hajanishinda.
Hakushida kwa sababu umwekee imani masababu sio kama kwa ndugu yangu nifanye jambo la maana. Wewe pombe pombe na wewe. Hiyo pombe umeregelezwa pombe wewe umefanyaje mwanangu? Naomba kwanza leo unambie tatizo liko wapi?
Sasa dada hapa.
Kuna mchumba kule nimekutafutia kibuta uoe. Mwanangu waka umekimbia mchumba. Wewe pombe pombe na umelogeleza hiyo pombe.
Mimi shangazi nimekuja.
Umesikia?
Mimi sasa hivi sinywi tena.
Kwa hiyo tutaenda sawa. Basi itakuwa vizuri. Sasa umesikia? Huyu sasa tufanye mpango tumuolee ili mali akae nyumbani atulie.
Sawa.
Lakini hiyo kazi mara leo huku mara huku mara huku.
Mimi hapo kwenye swala la kuolewa hapo bwana.
Sasa kwa watakaje tena jamani?
Hawa kwenda huyo nitafutia shamba kule Kibuta.
Eh.
Ah, bwana mimi.
Yule mwanamke analima usisikia, akiingia shambani saa 1 asubuhi mpaka saa 2 usiku, uende ufanye kumshika mkono kumtoa. Haya wewe mtake watakaje?
Kashangazi huko mjini kuna shamba.
Atalima.
Dada subiri.
Eh.
Yeye mwenyewe sikasema kabisa anaye mtu wake, si ndivyo?
Ndio. Eh.
Haya, mlete huyo mtu wako.
Basi sawa. Kama utakuwa itakuwa vizuri. Na mimi mwenyewe pekee Jumaa ngapi? Jumatatu hivi naenda kupokea hela yangu ya kikoba. Baba ngutolee barua tena kwa yule mtu uchukue ukae baba na mkeo. Eh? Hali ngumu mwanangu, ukae umlee na ndugu yako. Au vipi baba?
Ah.
Haya mwanangu.
Dada, mimi nikwambie kama kweli yeye amekiri hilo, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Ashikane mikono na dadake, maana aliyokuja kushitaki huyu.
Na kweli. Ni kweli.
Na kuanzia leo tusisikie malalamiko.
Sana kabisa.
Sijui tumeelewa.
Shangazi umesikia? Tuko pamoja na wewe shangazi yangu, umesikia?
Wewe
Shika mkono kaka basi wako umelizi.
umuheshimu huyu. Na wewe nimekusikia hapo, una kauli yako umeongea. Subiri kwanza nimalize. Una kauli yako umeongea. Unataka asikwambie upike. Sasa wewe si mwanamke upike mle?
Mwanangu na wewe vile vile ujiangalie. Wewe mtu wa kike. Wewe ukaenda kutafuta, wewe ukae jikoni, uanze kupika.
Upike.
Wataka kushindana naye sana wataka na wewe.
Ndio ugomvi huo.
Ndio.
Sasa sio vizuri.
Sio vile naye kana jeuri na wewe hivyo. Mimi nakuangalia sana na wewe. Nakusikia kama yeye alivyokuwa
Tumeelewana eh?
Mimi shangazi hapo tena uongea sahihi kwa sababu huyu mimi naleta malalamiko kila siku, anajeulia watu.
mlevi. Ndio.
Ah, yaani mtu akimwona huyu amheshimu mkubwa, mheshimu mimi.
Yaani huyu mimi tangu mdogo pale, zamani mpaka yupo mimi namjua huyu.
Ndio.
Kumbe hujoleka kuwa nao. Na wewe uache tabia hiyo sio vizuri.
Mimi kusema naonekana mimi mkorofi.
Eh? Sio tunavyokuwa mlevi umdharau, sio vizuri. Unatakaje mwanangu?
Narudia tena kwa mara ya mwisho, pombe, pombe bwana, pombe.
Pombe baba, pombe acha baba. Na nikitoka hapa hii wiki hii nisikie huyo mchumba umlete. Maana kuna hela yangu kule kwa mama Jose, nataka nikapokea mchezo, nikatoe barua, nikuolee kabisa ukae.
Mpogo, pombe.
Tumelala babangu.
Mimi sina mengi zaidi.
Mbona uitiki au utaki?
Nimekuelewa.
Hai baba jamani.
Dada, mimi sina mengi zaidi.
Yaani, oh.
Sema labda tukuruhusu ukaendelee na shughuli zako.
Ndio.
Na mwambie arudishe haki.
Pokea tu mtoto wangu. Hey, mwanangu watu umeficha wewe.
Watu nimechukua. Nimeficha kwa bei yangu la nguo.
Wewe na wewe mkorofi, eh? Umri kama watu unaipeleka wapi mwanangu?
Hadi shangazi mimi ninayo muone ndani.
Umeiweka sehemu gani nayo mwanangu nayo? Mbona umezidi kuwa msabaru?
Kwenye nguo zangu mzike chini. Sasa kaka na pombe zake hizi. Haya pale ameanza.
Eh.
Ndani. Siku zile ndio kunipiga wao kisa ati mimi nimechukua nimeficha. Sasa yenyewe
Sasa wewe umechukua moja ileta huku. Mimi shangazi yako lipo baba yako nipo. Ona hela na mbinu yako nyingine utakufanya.
aka.
Sasa unakuficha wapi watu?
Au angeiona kaka angeuza mpaka nyumba kile kibanda chenyewe kile sijui kama kimekuwepo mpaka sasa hivi.
Mimi sina akili.
Na kuuza. Wewe hapo mlevi, lakini kuuza nyumba hawezi. Nyumba yeye auza kajenga yeye. Inawezekana vipi kwanza kwa mfano? Ajipange ndugu yangu. Na wewe watu basi kama vipi rudishe kwa baba yako au rudishe kwangu? Au sio tuamini?
Naamini.
Basi baba sio na wasiwasi yake hiyo itarudi mwanangu. Ila tufanye mpango ukachukue ukatafute mwanamke.
Mimi si nimesema mimi sasa mimi si nimesema silei tena, kwa hiyo anirudishie haki yangu.
Ah, mimi kama kuoga yeye mwanangu hata sikubali hata sijakuamini. Sasa hivi zipite wiki mbili tatu tuone shangazi mabadiliko. Au sio jamani?
Wewe lakini usimpe hivyo kapaka nini kupukupa katafuta mteja akakuza na wewe mwanangu umelala kuja kusikia umeuzwa.
Kumpa hivi kupu simu.
Hilo nao neno.
Msifanye hivyo. Hiyo kuhusu hiyo kwanza, habari ya hati hiyo iacheni hivyo hivyo ilivyo.
Ndio. Sasa ya chini atabidi ukana yeye au nikae mimi.
Wewe umelizika akae naye? Umelizika? Umelizika akae naye?
Sawa.
Umelizika? Eh, sawa. Basi kaeni naye hivyo hivyo hati yenu.
Tuombe Mungu
Na tayari tunaondoka.
Unaenda.
Haya, haya baba. Sisi tunakutegemea wewe, ndio nguzo ya familia.
Haya basi tunakutegemea wewe. Wewe muangalie dada yako.
Kwa hiyo wewe nguzo ukiumba kila kitu kitayumba. Karibu sana baba.
Sana kabisa.
Uende kaendelee na shughuli zako.
Mungu mbona hajashikana sasa kama itakuwa nani maisha kweli au mpe basi vizuri wa mkono, mbona umempa jamaa basi utamuumiza mwenzio.
Oh. Sio hapo shangazi nimempa.
Eh? Hapo kwa watu wajeuri mdogo namuona.
Wewe na baki wewe. Mimi naondoka.
Nina ba.
Kama kuna mboga hapo utamwekea viazi.
Ah, tuondoke. Huyu anataka nitegee kupika, tuondoke. Tuondoke.
Ukamsaidia hapo.
Ukamsaidia basi msaidiane. Naye bana kiasi ugali nawe soka kwa kuna ubaya gani? Eh?
Kwani ukienda shule hapo gani?
Ah, basi haya. Mwanangu haya Mungu akipenda eh? Haya, ukaya kuamsha njoo. Haya, asante.
Najua dada, kitoto cha kike kina akili.
Sana kuliko hata yule mkubwa.
Yule mkubwa yule, mpogo hivyo hivyo.
Yaani jina alompa na ile jina jamani.
Yule si anamfuata rafiki yake nani?
Si mpendi na rafiki yake mimi yule wewe.
Hatari.
Yaani kila siku nasema hivyo hivyo. Kumbe naye unamjua. Kwa tofauti tuwatanishe vipi na rafiki yake?
Yaani ile shida.
Na ndio asikii.
Yaani ile shida.
Mtihani kwa kweli.
Yaani kakaangu hata siamini kama kweli umeacha pombe. Hivyo hujioni kama ulivyopendeza sasa hivi umeacha hiyo pombe? Hata mtu akikuangalia anajua kweli sasa hivi umeacha. Hivi hauonjionji huko?
Yaani wewe bila kunichokoza chokoza usikii raha. Yaani mpaka unichokoze ndo usikie raha, si ndio?
Yaani kama umebadilika kakaangu mimi sikwambie eh. Ile kakapo kama zamani unatoka huko na vipombe vyako eh. Sasa hivi umebadilika. Sura ina nuru, hata mtu akikutazama anajua huyu ameacha pombe.
Kwa mara kwanza mimi sura yangu ilikuwa haina nuru, si ndio?
Sura yako imekomaa. Kama unanywa jimu.
Jimu nanyanyuliwa. Bwana kwa hilo mimi.
Sasa unaondoka nenda wapi? Ha? Hivi huoni la kukaa na mimi hapa mdogo wako eh?
Na hivyo wewe unasikia raha mimi ninavyokaa tu hivi. Nishazoea mimi kuzurura.
Ha, sasa wewe ulimwahidije mjomba? Wewe ulimwambiaje mjomba?
Hata kama tulivyoahidiana hatukuahidiana kuto kutembea.
Ha.
Hey, mimi hapa naenda hapo kina Devi.
Hivi wewe kaka wangu kwanza nikwambie. Hivi unapoenda kwa watu hujui kama nakuchoka hivyo eh? Wanashindwa kukwambia.
Au sio?
Ndio mimi nakwambia. Sio nadhani tu wanakuchekea na wanashindwa tu kukwambia kwa watu.
Poa, mimi naenda kina Devi. Ukitaka uje.
Ah. Ah. Kabadilika jana. Leo tena naenda kuzuru. Kasheshe. Haya mimi nipo. Sina kaka.
Pombe na vitu vya kuacha soko. Jamani, pombe tamu. Pombe tamu jamani. Pombe tamu. Yaani mimi niache pombe. Pombe kwa
Hapo ndo kina Dege. Hapo ndo kina Dege.
Hamna hapa michanga iliniingia macho. Ndo nanawa.
Kumbe eh? Ndio maana shangazi yuko anasema itikia yako kijeuri kumbe kupona lako loni eh. Mimi nitaacha pombe, nitaacha. Oh, aya sasa hiyo si pombe hiyo eh? Nakwambia shangazi.
Sio pombe, haya maji. Mimi nimeacha.
Wewe umeacha kwa umeacha ngoja tena hapo. Sasa kwa taarifa yako wewe umezoea. Sasa mimi naenda kumwambia paka shangazi. Maana siku zote ninaposema naenda kumwambia shangazi naishaga njiani. Sasa leo naenda kusema kwa shangazi.
Nisikilize, usiende kusema mimi sijakunywa.
Niache. Nisende. Kwanza usiongee kwanza mdomo wako unanikata system. Niache.
You. You sikiliza basi. Sikiliza basi wangu.
Wewe niache, niache nakwambia. Niache tena usinisogee. Sasa yani leo utanijua kama mimi mbea.
Nisikilize. Haya sio maji, haya pombe. Haya maji.
Toka! Niache.